Wakati Mbosso Khan pia anatoa EP yake bana, nakumbuka kabisa kuwa ndugu yetu Diamond Platnumz alikuwa ashaondoka nchini moja kwa moja, yeye na Jux walikuwa washatangulia moja kwa moja kule London. Sasa unaweza kujiuliza imekuwaje, lakini kwa sababu ya masuala ya kazi na vitu kama hivyo. Lakini ndugu yetu Diamond Platnumz ni wakati pia kuonyesha upendo na kuonyesha kuwa anakubali kazi ambayo anaifanya. Kwa nini naweza kusema hivyo? Ni kwamba ndugu yetu D-Voice alibaki na alikuwepo kwenye show nzima na uzinduzi wa EP pia alikuwepo wakati ndugu yetu anafanya hivyo. Lakini ukipita, kama ulifanikiwa kupita kwenye Insta story pia Diamond Platnumz usiku ule aliweza kuposti na kuonyesha room namba 3 ambayo sasa hivi pia inasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja anadhani kuwa anaona boom play huko mambo ni fire, ni fire kabisa, mambo yanazidi kuwa ni moto kweli kweli. Lakini ni wakati pia wa Diamond Platnumz kunyoosha mkono pia kwa ndugu yetu, kwa sababu mpunga wote wa EP unaingia mfukoni kwake. Kwa hiyo sasa hivi hakuna kugawana wala nini, yani hiyo ni hela yake binafsi. Yamkini Mbosso pamoja na Yammy wanaweza kuanzisha familia na tukaja kuona familia nyingine ya mziki, kwa sababu tumezidi kuona kuna bato nyingi sana ambazo zinazidi kuendelea. Unaweza kusema mfano mzuri ni wa Billnass pamoja na Nandy, au ni wanamziki ambao wameweza kuoana. Kumbuka kuwa Yammy naye pia ametoka kwenye lebo ya Nandy. Sasa ukiweza kutazama vizuri, Mbosso naye pia ametoka kule WCB. Wote hawa wanazidi kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri sana, na ikumbuke kuwa ndugu yetu Mbosso ameshatengeneza lebo yake ambayo anaita Kani Music. Pia nadhani kuwa hii ni lebo ambayo inaweza kuja na mapinduzi makubwa sana ya mziki, alafu mziki fulani wa taratibu wa mahaba na vitu kama hivyo, kwa sababu tunajua ndugu yetu Mbosso na mistari yake ile bana, unaweza kushangaa ukawa kichaa kwa sababu ya mistari ambayo anaipiga, vesi za maana, vesi ambazo zimeenda shule na unazidi kuenjoy na kufurahi. Lakini akijumuika na Yammy nadhani kuwa itaweza kuwa nadhani yani kitu fulani ambacho ni kizuri sana. Nadhani hicho ndio kitu ambacho wakati huu unaona kinaweza kwenda kutendeka. Lakini jua kabisa kuwa Mbosso kuna wakati mwingine anaweza kusajili wengine ambao walikuwepo nao pamoja kule Yamoto Band. Najua watu wengi sana wanafahamu historia yake ya nyuma. Sasa hivi ana kampunga kadogo, kwa hiyo kumsaidia au kusupport kina Aslay na watu wengine ambao wamepotea kwenye mziki anaweza kuwarejesha kwa sababu ana uhakika wa mapato na vitu kama hivyo. Yamkini pia ni wewe pia unatamani kuungana na yeye, na mimi nakushauri kuhakikisha unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV. Mimi nitakupa connection zote za Mbosso hapa ndani ya Zoa TV. Lakini kitu kingine cha msingi sana, tambua kabisa kuwa ndugu yetu Diamond Platnumz amenyoosha mkono na kujua kabisa kwa kijana anaweza kufanya kazi nzuri. Yamkini baadaye tukaja kuona management mpya ya Mbosso, tuachane na ile ya WCB ile unazungumzia kina Salama SK na watu wengine ambao wako kwenye lebo pale. Tunaweza kuzungumzia swala lipya la ndugu yetu akitangaza lebo mpya, kama jinsi ambavyo tumeona wasanii wengine wakitoka kwenye lebo wanatangaza watu wao wapi. Sasa ndugu yetu bado hajatangaza na bado yupo kimya tu, lakini unaweza kuangalia pia aliweza kufafanua vizuri kuhusiana na uhusiano wake na Diamond, lakini uhusiano wake pamoja na familia nzima ya WCB. Kwa hiyo mambo yako hivyo, mambo yako fire kweli kweli. Kwa hiyo tunasubiri tuangalie namna gani mambo yatakavyokuwa. Bwana, mimi nahakikisha kuwa hapa ndani ya Zoa TV utapata story zote kali na mambo mengine yatazidi kuwa poa kabisa kabisa. Endelea kuwa mwanafamilia wa Zoa TV.